Bwana Yesu anaweza kukuponya hapo hapo ulipo. Kama unaamini pamoja nami, sema amen. Gusa mahali panapokusumbua hapo hapo ulipo, Mungu anaenda kukuponya. Ameahidi kutuponya kwenye kitabu kile cha Yeremia sura ya 30 mstari wa 17, ya kwamba yeye anaweza kutuponya jeraha zetu zote na kutuponya magonjwa yetu yote. Haijalishi ugonjwa wako ni upi, shida yako ni ipi, kwa Mungu yote yanawezekana. Funika macho yako, amini tu ya kwamba Mungu anaweza kukuponya. Mungu, ninakushukuru kwa sababu ninaamini kwamba mtu huyu unaenda kumponya. Najua hakuna neno gumu la kushinda. Nimesimama kwenye madhabahu hii, lengo ni kumwinua mpendwa huyu. Najua njia za mitandao ni njia ambazo Mungu unaweza kuzitumia kufikisha uponyaji. Hata sasa natambua kwamba hapa nilipo kuna malaika, na hapo alipo mtu huyo kuna malaika. Wale wanaofanya kituo na kutumikia hapa wanaweza kufika mahali popote, nami nawatuma malaika wa uponyaji waje hapo ulipo wakuponye saa hii. Pokea uponyaji, pokea uponyaji. Unapokea uzima saa hii. Hayo maumivu yanakuachia, huo ugonjwa unakuachia. Ninaufuta huo ugonjwa, naifuta hiyo taarifa, nafuta hayo majibu ambayo madaktari wamesema unaumwa, nafuta huo uvimbe ulioambiwa uko nao, naondoa hilo tatizo, naondoa hayo maumivu kuanzia sasa, yakuachie hayo maumivu, huo uzito, hayo mateso unayopitia kwenye mwili wako yanakuachia sasa, yanakuachia sasa. Natamka neno la unabii kwako, uwe mzima sasa, uwe mzima sasa. Ewe ugonjwa toka, nimekuamuru ewe ugonjwa toka. Unanisikia? Ugonjwa wote ni roho, ni roho kamili, nami nauamuru kwa jina la Yesu, huo ugonjwa ukuachie, huo ugonjwa ukuachie, huo ugonjwa ukuachie. Ewe ugonjwa toka, na kusemesha ugonjwa, ondoka kwenye mwili huu. Ninao mamlaka ya kwamba nitapooza wagonjwa, watapokea uponyaji, nitaondoa magonjwa, nitatakasa watu, nami nakutakasa hapo ulipo. Huo ugonjwa ukuachie, hilo tatizo likuachie. Haijalishi ni ugonjwa wenye jina gani, haijalishi ni ugonjwa wenye sifa gani, naamuru kuachie kwa jina la Yesu, naamuru kuachie kwa jina la Yesu. Iwe ni ugonjwa uko ndani ya tumbo, iwe ni ugonjwa uko kwenye kichwa, iwe ni ugonjwa uko kwenye kifua, uko kwenye miguu, uko kwenye macho, uko kwenye mgongo, uko kwenye pingili, uko kwenye eneo lolote kwenye mwili wako, natamka uzima. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Ewe ugonjwa toka, mwachie mtu huyu, toka kwa jina la Yesu. Nakataa kubaki kwenye shida hiyo miaka yote. Nakataa ugonjwa unaokaa ndani yako miaka nenda rudi, unaondoka unarudi, magonjwa kujirudia rudia, magonjwa ambayo unayatibia hayaishi, unahangaika kuna kule hayaishi. Kuanzia sasa kwa imani pokea muujiza, pokea muujiza. Futa huo ugonjwa, futa hilo tatizo, jifute, jiondoe, jiondoe tu huo ugonjwa kwa imani. Sema napokea uponyaji, sema napokea uzima, sema napokea kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Naondoa kila magonjwa, kila madhaifu, kila laana, na ikuachie kwa jina la Yesu, ikuachie kwa jina la Yesu. Natamka ufungulivu wako, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu. Ewe ugonjwa, hama, toka, toka kwa jina la Yesu. Magonjwa yote nayaondoa, maumivu yote unayoyapitia naamuru ya kuachie. Ondoka we maumivu, yeyuka kuanzia sasa. Maumivu usiyesikia dawa, maumivu unayojirudia rudia, maumivu ondoka, hofu ondoka, toka. Maagano ya mapresha, maagano ya visukari, maagano ya HIV, maagano ya bawasiri, maagano ya magonjwa ya namna yoyote yale, nayaondoa kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Magonjwa ya macho, magonjwa ya kichwa cha mara kwa mara, nayaondoa kwa jina la Yesu. Yote yakuachie. Unaponisikia popote, ugonjwa wote ambao umekaa ndani yako, naamuru kuachie. Mayuti sugu yakuachie, mauvimbe yakuachie kwa jina la Yesu. Magonjwa yanayojirudia rudia, ondoka kwa jina la Yesu. Ninakutoa wewe ugonjwa, ninakuondoa kwa jina la Yesu, ninakuondoa kwa jina la Yesu, ninakuondoa kwa jina la Yesu. Maumivu ya miguu naondoa yote kwa jina la Yesu. Miguu kuwaka moto, mikono kuwaka moto, kufa ganzi mwili, toka wewe pepo, toka wewe ugonjwa, katika jina la Yesu nakufukuza. Achia afya mtu huyu, achia uzima wake kuanzia sasa, achia mtumikie Mungu, achia awe huru kwa jina la Yesu. Haijalishi mgonjwa huo uko nyuma ya nani, haijalishi ugonjwa huo umetoka wapi. Wengine magonjwa yenu ni magonjwa ya kurithi, ni magonjwa ambao waliumwaga ndugu zenu. Naamuru hayo magonjwa yasiendelee kwako, yasiendelee kwako, wala kwa watoto wako, wala kwa familia yako, na yafungia hapo kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, mponyaji na dawa ya maisha yetu, akuponye kwa jina la Yesu, aliye daktari mkuu, na akufungue kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Ikiwa Yesu ni daktari wa mambo yote, na akupe uzima. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea amani, pokea wepesi, pokea katika jina la Yesu. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, niliomba pamoja nawe. Naamini maombi haya yamekuwa dawa kwako na tiba kwako. Nikukumbushe tu Tunaye Daktari Yesu, ndiye mponyaji wa magonjwa na shida zote. Inua imani yako, endelea kuomba, Mungu amekufungua. Mungu akubariki, akutendee mema. Usiache kusubscribe, kushare na wakati mwingine kufollow ikiwa unanifuata kwa mitandao ya TikTok na mengineyo. Mungu akubariki, akutendee mema. Uwe na wakati mzuri.